Mimi niwaambie wachezaji wameajiriwa na Tabora United, hawajaajiriwa na Dar Young African. Kwa hiyo sasa watimize wajibu wao kwenye uwanja. Tunaamini wakijitoa 60%, sio 70, wakijitoa 60%, Yanga hawana uwezo wa kutufunga. Lakini wakicheza kwa ajili ya Yanga, Dar Young African, watatutia aibu. Tuliwafunga goli 3, walijitoa 50%. Tuko nyumbani, tuna haki ya kutetea hadhi yetu ya kuonesha sisi ni bora zaidi yao. Sasa wasituletee makando kando. Kama wao wanajua kama ni timu ni Yanga ni bora zaidi, alikuwa ipaswi kutoa rushwa. Kama Yanga ni bora zaidi, waje kucheza mpira. Hofu yao nini? Wanapika nyama, sisi tunaomba tuna hofu na nyama. Wanakuja kupika supu, tuna hofu na supu. Waje wacheze mpira. Lakini cha pili, nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki wa Tabora, tunasikitika sana kumuona bwana mdogo Ally Kamwe anamdhihaki mkuu wa mkoa. Kwenye level yake ni top level. Afanani wala hafananishwi na mkuu wa mkoa. Awe na heshima. Yaani tofauti na cheo alichokuwa nacho mkuu wa mkoa, tofauti Ally Kamwe na Chacha sawa na baba yake. Kwa anavyomheshimu baba yake amheshimu na mkuu wa mkoa ambaye ni Chacha. Level ya baba yake ndio hiyo level. Awe na heshima, asiwe na mtoto kama majalalani anakurupuka tu. Sisi tumelelewa. Mtu yeyote unamtelelewa anapomwona level ya baba yake anastahili kuwa huyu ni baba yangu. Huwezi kulopoka kitu tu kama mtu nani. Na hawa engineer angalie vijana hawa, mwisho wa siku kama mnakuwa na waandishi wa habari, mnapokuwa mnahoji watu muangalie wana alcohol. Pengine mtu anakurupuka mnamhoji, kumbe ana mambo yake kichwani. Kwa hiyo tunasikitika. Tunamwambia Ally Kamwe awe na heshima, afu mkoa una historia, mkoa una machifu, asije kaondoka hapa kaja kupata wehu bure. Mimi nashangaa tu mpaka sasa hivi RPC hajachukua hatua zake za kisheria, kwa sababu RPC kimamlaka anayo kabisa masaa 24 kuona mkuu wake wa mkoa anadhalilika ni kumweka ndani. Hawa vijana kama hawa pasipo kuwachukulia hatua za kisheria, action aina yote, hawawezi kujifunza kwa watu wengine kama Ally Kamwe. Kwa hiyo nasema hiyo amepewa nafasi ya kuomba radhi, ahakikishe anaomba radhi kabla nyuki hawajachangamka.
Ally Kamwe tunakupa masaa 24 uombe msamaha. Wewe umekuja Tabora yetu, unavuta hali ya hewa ya Tabora, unakunywa maji ya Tabora, halafu unakuja unamtukana mkuu wa mkoa, yani mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama. Wewe Ally Kamwe ni nani kwenye hii nchi? Wewe mbona wasemaji wenzako wana adabu? Hawaongei maneno kama ya kwako. Tunasema hivi, tunakupa masaa 24 omba msamaha. La sivyo kitakukuta kitu. Sisi hatuna uchawi, lakini tunasema hivi, tutamshughulikia. Ally Kamwe omba msamaha. Tabora sio sehemu ya kuja kutukana tukana viongozi wetu. Inatakiwa na adabu. Hizo tabia mbovu mbovu peleka dau huko huko, sio Tabora. Watu wa Tabora wana nidhamu bwana. Wewe vipi?
Kwa majina anaitwa Kasim Munyigoha, ni shabiki wa Tabora United. Mimi maoni yangu, maoni wa kwanza kwa mkuu wa mkoa, angeangalia idara yake ya uongozi wa timu ya Tabora United. Kuna baadhi ya viongozi wa Tabora United, upande Tabora United, upande ni Yanga, wanatuletea utofauti katika timu, wanatuletea utofauti. Leo wapo kwa Yanga, kesho wapo kwa Tabora United. Leo Yanga ataondoka, watarudi kwa Tabora. Sasa hatuna mipango na hao watu wa design hiyo. Mkuu wa mkoa na idara ya timu walizingatie hilo kiujumla. Tulikuwa tunaomba hilo mkuu wa mkoa alizingatie.
Nyuki! Hakupatiwi! Salamu kwa masnichi wote.
Naitwa Abdurashid Musa, ni mzee wa kikundi hichi cha Vaibo, Tabora Vaibo. Kwa kweli tumejiandaa kumfunga Yanga, na akiponyoka basi tutamfunga goli 3-0, lakini tunakusudia kumshangaza goli chache sana, goli 5, lakini akiponyoka ndio hizo 3 tulizosema. Lakini ujumbe kwa wanatabora, wanatabora kwa sasa wamepoa kutokana na situation yenyewe ya mechi ilivyo, lakini tunawaahidi kama wazee wa Tabora United tutahakikisha Tabora United inamfunga Yanga na tusababishe tubaki pale kwenye nafasi yetu ya 5 na baadaye tusonge nafasi ya 4. Lengo ni kumaliza top 4.